صل وسلم وبارك على النور وأهله. اللهم صل وسلم وبارك، وصل وسلم وبارك على النور وأهله، على النور وأهله. اللهم صل وسلم وبارك وسلم وبارك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa taufiki yake kubwa akaweza kutuwafikia tukaweza kufika mji wa Habasha, ardhul mubaraka, ardhi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana na watuma masahaba zake kuja tukua nusra kwa maudhi na dhulma waliofanyiwa ndani ya Makka, na akamwambia nendeni katika ardhi ya Habasha, ndani yake kuna mfalme mwadilifu, hawezi kuwadhulumu. Na sisi inshallah Mungu ametuwafikia tukafika ardhi kama hii kuja kumzuru walii kubwa al-arif billah qudwatul umma as-sayyid Sharif Abu Amin, ama kwamba Said Amin bin Said Ahmad alizikwa hapa katika kuba lake hili hapa ndani inshallah taala. Na pia mahali kama hapa paitwa Yaballo, kwamba ni ndani ya jangwa ya Wadi Nur Safa, ndani yake ni nur na safa. Haingii mtu hapa ila anasafishwa kifua chake kwa baraka na nafahati zake mwenyewe Alhabib. Na pia tukabahatika kwenda kumtembelea na ndugu yake kipenzi chake Sharif Abdullah bin Ahmad sehemu ya Harabo mbele huko, kwamba Harabo na Yaballo hizi ni sehemu mbili majirani za watu wakubwa kama hawa tuliobahatika kwenda kuwatembelea, na wenyewe wasema alwilayatu baina alhabasha wal Yaman, wilaya utaipata Ethiopia na Yemen. Inshallah Mwenyezi Mungu kama alivyotufikisha Habasha na pia atufikishe na ardhul Yaman almubaraka almaimun inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri na atubarikie sote, na kila alotuhusia kwa dua tumemfikishia dua zake, na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalia amali zetu sisi na mashekhe zetu na wazee wetu na ahbabi wetu wote, na kila alotuhusia kwa dua inshallah taala asitutoe katika ardhi kama hili, ila haja zetu ni makadhia, ila Mwenyezi Mungu ametupa ilmu, ametupa nafahati, ametupa baraka ya kila jambo letu inshallah taala na nur.